Kila mtu anakufa, familia inamlilia, majonzi yanatawala. Lakini ghafla wakiwa na majonzi na vilio vimeendelea kutawala, mtu huyo anafufuka. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, bali mara sita. Huyu ni Mtanzania Ismaili Aziz ambaye simulizi yake imewashangaza wengi. Wapo wanaosema huu ni miujiza, wapo wanaosema hii ni swala la kichawi, na wapo wanaosema ni mambo ya kimungu zaidi.
Baadhi ya watu wana kauli ya kusema kwamba bwana yule anaweza kawa ni mchawi mkubwa.
Huyo mwenyewe anaishi kwa hofu kubwa sana kwa sasa. Anahisi huenda safari hii kifo kitakapokuja labda hakitompa nafasi ya kurudi tena. Kwenye dokumentari ya hivi karibuni iliyoandaliwa na Afrimax Swahili inaonyesha Mtanzania huyu amekufa na kufufuka mara sita. Katika orodha ya vifo vyake sita ambavyo vimeleta utata sana, wanaripoti kuwa kifo chake cha kwanza ilikuwa ni cha ajali ya gari. Mara tu baada ya kugongwa na gari alikimbizwa hospitali. Alipofikishwa hospitali, madaktari walijaribu kwa namna tofauti kuweza kuokoa uhai wake, lakini ilishindikana, na ndipo walithibitisha kwamba ni rasmi sasa amefariki. Mara tu baada ya kufariki, ndugu zake walitaarifiwa. Nyumbani taratibu za mazishi zilianza. Taratibu za mazishi zikiwa zinaendelea nyumbani, yeye ghafla aliamka akiwa mochwari. Ni kama tu alikuwa amesinzia. Hakuna aliyoamini kuhusiana na tukio hilo. Mara ya pili alikufa kwa malaria. Safari hii aliwekwa kwenye jeneza kabisa. Kila mtu alimuona akiwa kwenye jeneza na ilikuwa imethibitishwa pasina shaka na madaktari kuwa alikuwa amefariki. Ndugu aliuchukua mwili na kwenda nao nyumbani. Kabla ya kufanyika kwa mazishi, ghafla aliweza kuamka kutoka kwenye jeneza lile. Taharuki kubwa ilijitokeza. Mara ya tatu alikufa tena kwa ajali ya gari. Aligongwa na gari la mafuta. Ajali ile ilikuwa ni ajali mbaya sana. Alikimbizwa hospitali, katika ile ile hospitali ambayo alihudumiwa mara ya kwanza. Madaktari tu baada ya kumuona walianza kushtuka na kuogopa sana kwamba huyu mtu huyu tunamjua na alishaletwa hapa na alikuwa alifariki mara ya kwanza na akarudi katika mazingira ambayo yanashindwa kuelezeka kisayansi. Madaktari walishangaa na kuogopa sana, wasiamini walichokuwa wanakiona mbele yao. Na mara hii pia aliweza kuamka baada ya wao kufanya assessment za kitaalamu na kuona kuwa alikuwa amefariki. Mara ya nne aling'atwa na nyoka mwenye sumu kali akiwa shambani anaendelea na kilimo. Safari hii mwili wake ulipopelekwa mochwari alikaa kwa siku 3. Ndugu sasa waliamini kuwa amefariki kweli na hawezi kurudi tena. Katika hali ya kushangaza, baada ya siku 3 ndugu akiwa ameenda kuchukua mwili, ghafla naye akaamka. Ni kama alikuwa tu pia amesinzia kwa mara nyingine. Pamoja na kuwa mara zote hizi katika mzunguko unapoenda, madaktari walikuwa wanathibitisha pasina shaka yote kuwa amefariki, clinically, medically dead. Mara tano alikufa kwa kudumkia kwenye shimo la choo. Safari hii hata haikuhitaji kuweza kumpeleka mochwari, akaamka tena akiwa nyumbani, mwili ukiwa umehifadhiwa. Wanakijiji walianza kuogopa.